Mpendwa mtazamaji, karibu jiunge katika chaneli yetu ya YouTube. Tunapenda ujiunge na chaneli hii ili usipitwe na mafundisho yetu. Tunaamini Bwana Mungu ameweka ujumbe wako kupitia chaneli hii. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tunakuomba subscribe chaneli yetu hapa chini kwa kubonyeza kitufe chekundu kisha bonyeza notification ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu.
Yesu anaweza yote. Historia yangu. Yesu Baba. Nasema simwachi Yesu Baba. Oh, hata waniseme. Oh, wanione chizi. Baba, nimefanya sana. Baba, nimefanya sana.
Kushangaa huyu unayemwona hapa kwenye stage alikuwa na kesha baa, alikuwa kwenye vigodoro ndiye MC. Wale watu wa vigodoro unawajua wanavyocheza, unawajua. Hata kama hujahudhuria umeona kwenye TV. Sasa huyu ndo alikuwa MC wao asubuhi mpaka kuchwe. Sasa kwa Yesu tunakesha sasa.
Jamani, haleluya.
Amen.
Wamama mpo? Hivi jamani, mpaka baba mchungaji aanzishi. Nina watoto hao Dada yangu ni shahidi, jirani yangu.
wawili. Kabisa.
Wako English medium.
Very smart.
Wanakula kama mbuzi.
Hallelujah.
Yaani kilo 4 za unga hazikai, watoto wangu wanakula. Mungu asante.
Amen.
Jamani, ukiwa na buku jelo unaleta na Mungu akubariki.
Amina, amina.
Wamama mpo?
Yes.
Ngoja ngoja, weka mduara, weka mduara. Twende studio, weka mduara.
Wewe. Mama kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu Bwana. Unamcheki huyo jamaa kwanza ni handsome. Alafu uko kwa Yesu. Pigia makofi na vigelegele. Maana kuna watu wanasemaga hakuna mahandsome. Kwa Yesu kuna mahandsome wa kutosha. Alafu wako vizuri. Wamepigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Subiri nikusimulie. Siku moja nikakutana na mlevi mmoja, amelewa chakali. Alafu anatembea kiyumba yumba kweli kweli. Nikasema huyu pengine kweli yaani hata akili imeshaondoka kabisa. Lakini nilishangaa kuona hata mlevi anataka kuoa mwanamke ambaye anampenda Mungu. Yeah. Sasa nikawa najiuliza kwa nini asioe mlevi mwenzie? Nikacheka, kumbe majamaa wana akili kabisa. Hata mlevi hataki kuoa mlevi mwenzie. Mlevi anataka kuoa mwanamke aliye na Yesu. Haleluya. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
I said, nikamuuliza akasema we mimi nioe mlevi mwenzangu?
Amen.
Kwani sijitambui? Kumbe anajitambua bwana. Shangilie Yesu sana. Praise team tafadhali on the stage.
Amen.
Praise team, praise team tafadhali. Wakati huu tunaenda kumwabudu Mungu ili tumkaribishe mpako wa mafuta wa Bwana baba yetu wa kiroho. Amkaribishe na mama yetu ili asalimie mama yetu wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanampenda mama? Yes, haleluya. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa huruma. Hakuna Mungu kama wewe Shama. Hakuna Mungu kama wewe Mungu. Unaweza.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono punga, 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 punga. Hallelujah. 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 Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Lakini amechangamana na Yesu.
Hallelujah.
Mgeukie mwenzako mwambie sijachanganyikiwa ila nimechangamana na Yesu.
Sijachanganyikiwa, nimechangamana na Yesu.
Haleluya!
Amen.
Nataka unyanyue mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi ya kueleweka.
Hallelujah.
Leo hii tena Bwana anaenda kutembea katikati yetu, na tunajua kwamba jioni ya leo Mungu anaenda kufanya jambo lisilo la kawaida kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na jioni ya leo tunaye kijana wangu tena mwingine anaitwa Elvin Ngereja.
Amina.
Nataka nitumie nafasi hii kumkaribisha ili aweze kuweza kuleta neno la Jehova. Wale ambao wametufuatilia toka tumeanza mikutano kule kwa Sanya, ujue kwamba kila siku tumekuwa na kifaa kipya, kwa sababu Bwana ametubariki, tuna watoto wengi ambao ni watumishi wa Bwana.
Amen.
Basi nimkaribishe, sio mwingine tena ni mtumishi wa Bwana Ngereja.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Bwana mpakwa mafuta Elvin Ngeleja.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia jirani yako mpe tano ya hivi namna hii. Haleluya. Geukia na kushoto mpe tano. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi wanaamini kwamba jioni ya leo Yesu lazima ashuke mahali hapa? Haleluya. Basi inamisha kichwa chako pale ulipo, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye nguvu na jina lenye uweza, tazama Bwana, ulisema kwamba wawili watatu wanapokutanika nawe Bwana unakuwa pamoja nasi. Nasi Bwana tumezidi hiyo idadi, nasi tumekusanyika kwa ajili ya ukuu wako, ili kusudi tukuone Bwana ukitembea na ukifanya mfalme amani, katika jina lako Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na mwenye imani sema amen.
Amen. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananisikia? Nyosha mkono wako namna hii. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa majina naitwa Elvin Ngeleja, ni mtumishi wa Mungu na ni mtoto wa baba Pastor Jesse Jonathan na mama Pastor Epnes Jesse. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen. Amen.
Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Jioni ya leo ningependa tuzungumze kitu kimoja, ya kwamba itambue thamani iliyoko ndani yako. Sema itambue thamani iliyoko ndani yangu.
Nitambue thamani iliyoko ndani yangu.
Mara nyingi wanadamu wanaweza kuishi lakini wasijue thamani yao ni nini katika dunia. Na mara nyingi mwanadamu anaweza akawa anatembea lakini asijue thamani yako. Lakini ukifahamu thamani iliyoko ndani yako, haukijua kwamba wewe mwanadamu ni wa thamani, unaweza ukajitunza. Mwambie jirani yako kwamba ninaweza nikajitunza.
Ninaweza kujitunza.
Mara nyingi wanadamu wanashindwa kujitunza, au wanashindwa kuelekea, au wanashindwa kujiishi kama wao, kwa sababu hawajui nini thamani ya maisha yao. Maana kitu cha thamani ni kitu ambacho kinatunzwa. Thamani ni kitu kile ambacho ni cha muhimu sana.
Yes.
Mara nyingi tunaweza tukafananisha kwamba kati ya mayai na nyanya. Nyanya unaweza ukaiweka popote pale kwa sababu thamani yake huwezi kulinganisha na yai. Lakini yai hutunzwa hata ndani ya friji. Yai huwekwa mahali ambapo kwamba likiguswa chini linapasuka. Kwa hiyo matunzo ya kitunguu na matunzo ya nyanya na matunzo ya yai huwezi ukayafananisha. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako kwamba mimi sio kitunguu. Mwambie mimi ni yai. Thamani ya mwanadamu siku zote, ukijua thamani yako unaweza ukaishi maisha ya kifalme. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ili kusudi mwanadamu awe Mtu wa thamani sharti ndani yake hawe na kitu kimoja. Sema kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja hicho ni kwamba ni Yesu Kristo. Mwambie jirani yako kwamba Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ukiwa na Yesu Kristo ndipo thamani yako inaweza kuongezeka.
Amen.
Ukiwa na Yesu Kristo ndipo thamani yako inaweza ikawa juu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Kile kipindi akati Mungu anaumba ulimwengu, aliumba vitu vyote, lakini mwisho akaja akaumba mwanadamu. Kwa hiyo tuna Biblia inatuambia kwamba hata vitabu vyote vya dini vinasema ya kwamba mwanadamu alipuliziwa pumzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema pumzi.
Pumzi.
Hatukuambiwa kwamba mnyama alipuliziwa pumzi, lakini mwanadamu alipuliziwa pumzi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo pumzi hiyo unayoipuliza au unayotumia kupumua ni kwamba ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen. Amen.
Kila siku nasema kwamba laiti hata pumzi unayoitumia ungekuwa unaitumia kama tunavyoweka vocha, ni wangapi tungekuwa sasa hivi tumesimama mahali hapa? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa kitu kimoja nataka leo nije mbele zako nikwambie ya kwamba Yesu Kristo akimpokea ni moja kukuongezea thamani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba Yesu ukimpokea anaongeza thamani ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen. Amen.
Mara nyingi tunakutana na mafundisho ya kwamba siku za kuzaliwa, kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndio Krismasi Yesu amezaliwa. Mwambie jirani yako hapana. Yesu sio kwamba amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, na kwamba Yesu anazaliwa kila siku ndani ya maisha yako.
Amen.
Ukitaja hata leo Yesu azaliwe kwenye maisha yako, lazima Yesu anazaliwa. Sijasikia mtu mmoja angesema amen.
Amen.
Nahitaji nikwambia kwamba Yesu yuko mahali hapa, anahitaji azaliwe ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu alikuweko tangia mwanzo. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba makutano yalikaa mbinguni yakasema ya kwamba ni nani atakwenda ulimwenguni kuokoa wanadamu wote. Mbingu inasema kwamba ilinyamaza kimya. Ndipo Yesu Kristo wa Nazareti ambaye leo tunamhubiri katika viwanja hivi akasema, baba yangu nitume mimi, niko tayari kwenda kuokoa watu wote ambao ulimwenguni. My God, my God. Akasema ya kwamba sitaona shaka wala sitaogopa ya kwamba nitume mimi ili kusudi niingie ndani ya mwanadamu, ili kusudi nikamfanye awe mpya. Sijasikia mtu mmoja mwenye imani.
Oh, hallelujah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana jioni leo tumemtangaza huyo Yesu ambaye alikubali kuja hapa duniani kuzaliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Natamka leo Yesu atazaliwa ndani ya mtu mmoja kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Ninatamka leo Yesu atazaliwa ndani ya mtu mmoja katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo aliona ya kwamba mwanadamu anateseka.
Amen.
Yesu Kristo aliona ya kwamba mwanadamu anapita katika kitu kigumu. Yesu Kristo aliona ya kwamba mwanadamu anapita katika hali ya mateso.
Amen.
Ndio maana akasema kwamba Bwana nitume mimi.
Point.
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wewe mwenye tabu.
Hallelujah.
Yesu Kristo alikuja kwa wewe mwenye njaa. Yesu Kristo hakuja kwa walokole tu. Yesu Kristo hakuja kwa wasabato, lakini Yesu Kristo alikuja kwako wewe mwenyewe.
Amen. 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 Amen.
Mwenye Biblia ndio akanifungulia Isaya 9 mstari wa 6. Kuona kwamba Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni alikuja kufanyika nini? Pengine unaishi maisha ya mateso, pengine unaishi maisha ya matatizo, unaishi maisha ya kuhofia, lakini kumbuka kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kusudi akukomboe na kutoa katika vifungo. Na ndio maana tuko mahali hapa tunamtangaza leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa tukimtangaza Yesu, huyu mwanaume ambaye hakuna mwanaume aliyelinganishwa naye. Tuko hapa kumtangaza huyu mwanaume ambaye akiingia kwenye maisha yako hautabaki kama ulivyo. Tuko hapa kumtangaza huyu mwanaume Yesu ambaye alipofika kuzimu Ilitetemeka, ikasema nani anaingia, ikaachana naye.
Amen. Amen.
Tuko hapa kumtangaza ambaye Yesu waganga wakimsikia wanakimbia.
Yes. Amen. Oh, hallelujah.
Tuko hapa kumtangaza Yesu ambaye akiingia maishani mwako maisha yote yanabadilika.
Amen.
My God, my God, my God.
Amen. Amen.
Twende katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6.
Whoa.
Biblia inasema kwamba, nisikilize, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Amen.
tumepewa mtoto mwanamume. Biblia inasema kwamba walokole au watu wa TRC wamepewa mtoto mwanaume. No, akasema tumepewa, haleluya, kwamba mimi na wewe tumepewa hii zawadi ya mtoto mwanaume. Bwana Yesu apewe sana. Na uweza wa kifalme umekuwa begani mwake.
Amen.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Amen.
Nasikia, pengine unaweza ukakaa unakuwa hauna mtu wa kukushauri. My God, unaweza ukakaa peke yako, unaacha mtu wa kukutetea. Unaweza ukawa una mawazo mpaka akili yako inafika imetoka, lakini Yesu Kristo alikuja kama mshauri.
Amen.
Unaweza ukakaa naye Yesu Kristo ukashauriana naye. Hata mkopo unaweza kwenda kuchukua benki, una uwezo wa kukaa na Yesu mkashauriana, akakwambia kwamba aidha ukafuata au uache.
Yes. Amen.
Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kuna wengine wananisikia wako mahali hapa, pengine wanataka kufuata jambo au wanataka kufanya jambo zito, wanajiuliza kwamba ushauri nitaupata wapi?
Amen.
Wengine mpaka wanaenda kwenye viongozi wetu wa nchi, wengine ndio wanaenda kwenda kwa wazee, wanasema tuwafuate wazee bana, wana hekima. My God, my God. Lakini Biblia inaniambia kwamba ukimpokea Yesu Kristo anaweza kuwa mshauri wa maisha yako, anaweza kukaa na wewe bega kwa bega mkashauriana, akasema mwanangu usipite hivi, mwanangu fanya hivi, lakini lengo na nia ili kusudi ushinde.
Yes, yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena akasema kwamba Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaishi maisha ya kuogopa usiku, ya kwamba mchana ataishi vizuri, lakini akiona kiza kinaingia anaanza kushituka, anaanza kuogopa wachawi, anaogopa mirizi, anaogopa maagano ambayo ameyaweka. Lakini Yesu anasema kwamba yeye ni Mungu wa miungu, hatikisiki, hatikisiki, hababaishwi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Pengine unaweza ukawa na miungu, pengine umechonga sanamu, wengine wanatembea na mailizi wakizania kwamba ni miungu yao. Hakuna Mungu kama Yesu Kristo. Alikuja kutengua, alikuja kuvunja, alikuja kuharibu.
Amen. Amen.
Leo ninamtangaza, ukimpokea ataharibu kila kazi ya shetani, ataharibu kila kazi ya kutupa.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna wengine wanaishi kutokana na madhabahu za kwao. Kuna wengine wanaishi kutokana kwamba madhabahu za kwao zimewaambia kwamba nyie hamwezi kuvuka mahali hapa. Kama my God, my God, my God. Lakini Yesu huyo aliyesema katika ile Isaya 69 akasema kwamba ukiniamini, kwamba ukiniamini kwamba ni Bwana Mwokozi wako, mambo yote yatakuwa shwari.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Sema shwari. Sema shwari.
Shwari. Shwari.
Hakuna miungu yoyote ambaye inaweza kushinda jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni kweli hata hiyo mganga amekudanganya ya kwamba eti usipo ukilitupa ili zili ya kwamba utakufa. Wewe sema wewe. Maandiko yananiambia kwamba uzima na mauti viko mikononi mwake.
Jehovah.
Yeah. Hakuna atakayekudanganya ya kwamba utakufa.
Amen.
Ukimpokea Yesu, ninakwambia leo, hata kama ni babu yako alikwambia, hata kama ni mganga alikwambia ya kwamba umebakiza siku mbili, hebu ongeza zilo mbili nyuma, una miaka 200 kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hakuna kinachomshinda Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kinachomshinda Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Biblia Inasema kwamba ni Baba wa milele.
Yes.
Wengine hapo wamekatwa tamaa, wazazi wao wamewakataa, wanasema kwamba wewe si baba, wewe sio mwanangu. Hao wengine wametengwa katika familia, lakini Yesu anasema kwamba yeye ni Baba wa milele ambaye hachoki, hasinzii wala halali, anakuwazia aliyo mema.
Amen.
Huyu Yesu anakupenda, kwamba ukimpokea Yesu atafanyika kuwa baba wa maisha yako.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akasema Yesu,
Yesu.
ninampenda sana huyu Yesu, tunampenda sana huyu Yesu.
Amen. Amen.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukimpokea Yesu, sifa ya kwanza wakati tunaitwaga ni vichaa. Nikwambie kwa nini?
Uh-huh.
Kwa sababu tunalinga cha kwanza, cha pili tunajiamini, cha tatu tunajua kwamba nini tunaye ndani, halafu cha nne na cha mwisho tunaamini ya kwamba sisi ni warisi pamoja na yeye.
Yes. Amen. Amen.
Tunaamini Biblia inatuambia kwamba katika ile Hagai mstari ule wa pili inatuambia kwamba hivi fedha na dhahabu ni mali yetu.
Uh-huh. Yes.
Na ndio maana Wakristo tukiwa tunatembea namna hii, tunaamini ya kwamba ndani yetu tumempokea Yesu, kwamba utajiri ni wetu, maisha ni yetu, urithi ni wetu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie mwenzako naenda chap chap.
Nenda chap chap.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, ni mfalme wa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 7 inasema maongeo ya enzi yake na imani yatakuwa na mwisho kamwe.
Amen.
Hayatakuwa na mwisho kamwe.
Amen.
Oh, yeah.
Yes.
Kwamba baraka zake za Yesu hazitakuwa na mwisho.
Uh-huh. Yes.
Ulinzi wake utakuwa na mwisho. Upendo wake utakuwa na mwisho.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nikitaka kuhakikishia kwamba Yesu si mwanamume wa kawaida. Hata uchungu bikira kusikia
Yes. Point.
kama wanawake wengine. Kila mwanamke ya kwamba ameumbiwa uchungu, lakini maandiko yanaambia kwamba Yesu Kristo hakusikia mamake, hakusikia uchungu. Haleluya!
Point, Baba.
Hiyo ni ishara ambayo nataka kuambia kwamba Yesu Kristo ni mwanaume wa ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu Kristo ni mwanaume wa ajabu. Pengine watu wanasema kwamba nadanganya. Hebu tuangalie katika ile Isaya. Tuangalie Isaya 66. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanasema kwamba wanaleta siasa hapo. Wewe mwanamke gani atazaa pasipo utungu? Lakini maandiko yanatuambia kwamba bikira hakuzaa kwa utungu. Haleluya. Tuangalie Isaya 66 mstari ule wa 9. Biblia inasema kwamba haleluya.
Nitasoma Isaya 66 mstari wa 6.
Soma mstari wa 7.
Nitasoma mstari wa 7.
Ehe.
Kabla hajawa na uchungu alizaa, kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto wa kiume.
Kabla ajawa na uchungu. Ehe. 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 Sasa je, kabla ajawa na uchungu tayari mtoto alikuwa ameishapita.
Yes.
Maana hata kama kuzaliwa ilikuwa ni desturi tu, maana angetokeza mngemkimbia, sema tungemkimbia, lakini alipita njia ile ili kusudi mpate mnajua kwamba alizaliwa mtoto, lakini alikuwa sio mtoto, alikuwa ni kitu cha ajabu, ni mwanaume wa ajabu.
Amen. Yes. Point, Baba. Amen. Amen.
Lengo na nia haokoa maisha yako, lengo na nia atembea kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu Kristo alikuja kwenye maisha yako ili kusudi uwe na uzima tele.
Amen.
Hata kudanganywa na vichawi chawi vya hapa, vigangaganga vya hapa vinawadanganya. Eti ukipiga kelele hautolala. Kuna kelele zidi kelele.
Kuna kelele izidi kelele hii?
Hakuna.
Acha nikwambia kwamba hakuna atakayekutisha ukimpokea Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna atakayekuyumbisha ukimpokea Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wengi wanasema eti walokole wamechoka. Hivi ukiniangalia hapa nimechoka? Ukiniangalia hapa nimenyuka, kwanza nimevaa kama baba. Unajua watoto tunatembea kama baba yetu. Kimwangalia baba yetu pale amechoka. Niache ni sela. Kwa Yesu hakuna kuchoka.
Amen.
Kwa Yesu hakuna kuchoka. Kwa Yesu sisi ni original. Bwana Yesu. Sema mimi ni digital.
Mimi ni digital.
Sisi sio analog. Ukimpokea Yesu wewe sio analog tena. Wewe ni digital. Ukiishi katika maisha ya dhambi, wewe huyo ni analog. Lakini ukimpokea Yesu, wewe ni digital.
Hallelujah.
Utaishi maisha ya kifalme.
Amen.
Lazima utawale, lazima umiliki, lazima uishi katika imani.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Nataka nimalizie hivi. Katika MV Bukoba, wangapi walisikia ile ajali?
Yes, Lord.
Kuna mtu mmoja aliyeokolewa, alidandia mkungu wa ndizi, lakini lengo na nia kwamba alikuwa anataka ajiokoe, lakini aliona kwamba pengine hadi wale walikuwa wanamzidi kuogelea, labda katika usiku huo walikuwa wanapiga stori za kuogelea. Wengine wanasema kwamba mimi naweza nikaogelea kina kirefu, lakini hiyo siku wanaona watu wanazama, watu wanakufa. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie ya kwamba alitoa ushuhuda wake. Pembeni yake kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Pengine hiyo kijana alikuwa juu Yesu ni nini, pengine alikuwa anadharau kama unavyodharau, pengine alikuwa anasikia anaona kama ni siasa, kama ni ngonjera. Lakini napenda nikwambia kwamba ila na yeye aliposikia ya kwamba huyu mama mbona anaita Yesu nisaidie, huyo Yesu yuko wapi? Huyo Yesu ni nahodha gani? Huyo Yesu anajuaje kuogelea? Naye akasema kwamba my God, my God, akasema Yesu na mimi nisaidie. Alijikuta yuko Bugando, alijikuta yuko Bugando.
Aha.
Kwa Bwana fahamu mwanzo hospitali ya Bugando, alijikuta amekaa akishuhudiwa kitu hicho kana kikumbuka, alisema tu neno moja, Yesu nisaidie.
Wewe. Ah, yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu hahitaji maneno mengi sana.
Yes.
Biblia inasema kwamba ukinipokea umefanyika kuwa mwana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunajua kitu kimoja ya kwamba mwana na mtoto, kwamba kiomba chochote anapewa, si ndio?
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ukimpokea Yesu Kristo na yeye ameshakwambia kwamba ukiokoka unafanyika mwana. Sasa kuna haja gani ya kupata shida? Kuna haja gani ya kwenda kwa waganga?
Uh-huh.
Hapo nikwambia kitu kimoja, hata mganga unayemwendea anakopi na kupesti kwa Mungu.
Hapo sasa.
Ngoja nikufunulie kitu kimoja, hata mchawi unayemwendea, sikia, hata Biblia inakwambia kwamba ukitoa unapokea, si ndio? Na ukienda kwa mganga hata kwambia bulebule, lazima kwambia utoe. Haleluya! Kwa nini asikutibu bulebule? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio maana shetani mimi namuitaga mpumbavu, sema mpumbavu.
Pumbavu.
Siku zote naye anasema ya kwamba eti ukimwaga damu, ukichinja kuku ndio kwa matatizo yako yameisha, eti ndio ninakuosha. Sikia, Yesu Kristo alipomwaga ile damu yake ilidondoka kwa ajili ya kukuosha, na ndio maana na yeye anakopi na kupesti, anajidanganya kwamba akichinja kuku unaoshwa.
Point.
Sema sioshwi, sema nachafuliwa.
Seriously, seriously.
Yesu Kristo damu yake iliyomwagika msalabani ndio maana ilikuosha, na ndio maana Biblia yote inasema kwamba haijalishi ni dini gani, haijalishi ni mpagani, Biblia inasema kwamba tunaishi kwa neema.
Yes. Amen. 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 Amen.
Biblia inatuambia kwamba tunaishi kwa Kalumanzira. Biblia inasema kwamba tunaishi kwa jina mtendaji. Biblia inasema kwamba tunaishi kwa nini? Kwa neema. Hata hapo unapoishi ni neema ya Kristo.
Neema. Amen.
Pengine jiulize kwamba ukifa leo unaenda wapi? Maana Biblia inasema kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na pekee ya uzima. Huwezi kumwona baba yangu kama hujapitia kwa Yesu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hatuko hapa kwa ajili kutangaza dini, hatuko hapa tukubembeleza njoo mtoto wa CRC. Hapana, tuko kwa ajili ya kukutengenezea njia yako na mbinguni, ya kwamba mpokee Yesu Kristo ili kusudi uweze kumwona Mungu, ya kwamba yeye ndio daraja, yeye ndio njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Ukihitaji kuona mambo yako yananyoka, calculation ni ndogo sana, mahesabu madogo sana.
Yes.
Mpokee Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mpokee Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu hakuja kwa wale wote ambao wameokoka, hapana.
Amen.
Alikuja kwa wale wote wenye mwili. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kama kweli wewe una mwili, unahitaji maisha yako yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimejifunza kitu kimoja, usimsikilize mtu anasema nini. Maana Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa. Biblia inasema kwamba kila magoti yatapigwa. Nisikilize vizuri. Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri mbele zake.
Amen.
Itimiza kwamba ni mmoja mmoja. Bwana apewe sana.
Amen.
Usimwangalie jirani yako. Mnaweza mkakutanika maelfu stendi, lakini ikifika giza hakuna anayelala stendi. Ulishawahi kuona hiyo? Kwa hiyo usimfuatilie mwenzako, usione jirani yako kwa nini yeye ataenda kuokoka. Hapana, huwezi ujua. Hebu sema wakati wangu ni leo.
Wakati wangu ni wa leo.
Sema leo lazima nimpokee Yesu.
Leo lazima nimpokee Yesu.
Ngoja nikwambie tu kitu kimoja, naenda kumalizia kwamba hilo tatizo ulilonalo, najua wengi hapa kila mmoja na tatizo.
Amen.
Yes. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wagumba, wengine wana kila aina ya mateso. Lakini sheria moja ambayo nataka kuambia leo, au dawa moja au njia moja, ni kumpokea Yesu Kristo. Nahitaji leo umpokee Yesu Kristo.
Amen.
Alafu wana Biblia inasema kwamba onjeni muone Yesu yeye alivyo mwema. Hebu mjaribuni. Maandiko yanasema kwamba jaribuni uone kama sitofungua malango ya mbingu. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Unateseka kweli? Hujawahi kushika pesa. Oh, yakarianderemasi post. Haujawahi kushika pesa. Haujawahi hata kumiliki hata baiskeli. Lakini nakwambia kwamba leo hii ukipokea Yesu na Mwokozi, hatakuonyesha njia wapi unatakiwa uende, hatakuonyesha ni wapi unatakiwa upite.
Amen. Amen.
Rakamae bosopos okay mae plafala maedeke prosaya.
Amen.
Usikate tamaa popote unaposikia sauti hii. Pengine leo usiku wa leo ndio ingekuwa siku yako ya kufa, maana haujui hatima ya maisha yako. Tunaijua leo yetu tu na jana yetu, lakini hatuijui kesho yetu.
Amen.
Je, maisha yako umemkabidhi nani? Leo hii mbingu zikifumba macho, leo hii moyo wako ukiondoka, je, ushakujiuliza kwamba utaenda wapi? Haya maisha tunayoishi, pengine labda ili jua la saa 7 nadhani kwamba ni jua, ukadhani kama unateseka, lakini kwambia kwamba siku tarumbeta ikilia au siku kifa, jua kwamba unakokwenda ni sehemu ya mateso. Kwa hiyo unaweza kujitengenezea uzuri wako au unaweza ukaitengeneza ubaya wako. Oh, shekalandeleke. Yesu anasema ya kwamba yupo hapa kwa ajili ya yule mtu mwenye dhambi, yuko hapa kwa ajili ya yule mtu mwenye hitaji. Anahitaji akupokee ili kusudi ufanyike mpya. Usijidharau ukasema mimi sifai kufika pale mbele, lakini nakwambia kwamba ukifika leo hapa maisha yako yanabadilika.
Amen. Amen.
Maisha yako yanabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Okay, kaya. Jaribu kumpokea mwanaume Yesu.
Ninajaa na makosa,
Jaribu kukaa na huyu Yesu. Mjaribu Yesu uone atakavyofanya.
Hello, hello.
ninakuja kwako, uniokoe, unisafishe, unitakase Bwana.
Jaribu tu kwa haya masaa machache. Jaribu kumtafuta Yesu. Hakera baba baba.
Haleluya.
Dhambi zangu.
Wangapi wamebarikiwa na neno la Jehova? Nasema wangapi wamebarikiwa na neno la Mungu? Tunaye anaitwa Yesu ambaye ni mshauri wa ajabu, Bwana wa milele. Haleluya. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu wakati huu. Tunataka kwenda kumaliza mkutano, lakini tutakwenda kufanya maombi. Inakata kata. Haleluya, haleluya. Okay. Nasema wakati huu tunaenda kumaliza mkutano, ninajua kuna watu ambao wamekuja kwa ajili ya maombi na Wengine wanahitaji msaada wa Mungu kabisa. Kwa lakini jambo la kwanza, hakuna kitu cha muhimu sana kama kuokoka. Kumbuka, kuokoka ni kitu cha muhimu sana. Mgeukie mwenzako mwambie kuokoka. Hello? Wangapi wananisikiliza namna hii? Kwa naomba waimbaji, tutakwenda kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu anataka kuwahudumia watu hapa. Unajua kabisa kwamba wewe umekata tamaa, hujaokoka na ungependa kuokoka, kimbia hapa mara moja. Lakini wakati Roho Mtakatifu anasema nami, kuna mtu ambaye amekata tamaa na huyu mtu anatamani kujiua. Wakati Roho Mtakatifu anadondosha jambo hilo, nikashangaa na mtumishi wa Mungu naye anasema jambo hilo hilo, ya kwamba inawezekana ufikirie kwamba ukifa leo utaenda wapi. Kwa nikathibitisha kwamba hicho alichokuwa anahubiri hapo kwenye eneo hilo itakuwa ni kabisa kwamba kuna mtu yuko hapa na umejikatia tamaa, kimsingi umepanga kujiua. Kimbia hapa, Yesu anataka aokoe maisha yako na atakusaidia.
Yes. Yes.
Haijalishi hilo jambo
Yes. Hallelujah.
limekusumbua namna gani. Kimbia hapa mara moja. Yesu anataka kuweke huru. Yesu anataka akuweke huru. Yesu anataka akuweke huru. Haleluya. Na wale ambao tunaenda kuwaombea leo, moja ya watu ambao Mungu amenionyesha tuwaombee ni wale ambao una shida ya kupumua. Inawezekana na una asma au una maumivu ya kifua cha muda mrefu. Inawezekana ndani yako kuna shida ambayo imekufanya huwezi kupumua. Huwezi kupumua vizuri. Kimbia hapa mara moja. Yesu anaenda kukuweka huru. Pengine pia una pua zisizosikia harufu. Hata ukikaa karibu na kinyesi hauwezi sikia harufu. Kimbia hapa mara moja. Yesu anataka kukuweka huru. Yesu anataka kukuweka huru. Jesus. Nyanyua mikono yako juu tumwabudu Bwana. Na wewe ambao unahitaji kuja kwa Yesu, kimbia hapa mara moja. Nikishashuka hapa wala usinifuate. Kuna mmoja aliniambia kuna dada yangu anaumwa yuko hivi na hivi. Nikasema sawa, lakini sasa hivi nimerudi kwenye kuwa mtu wa kawaida. Pale kwenye madhabahu ndio mahali muhimu. Hatuponyi watu sisi, anayeponya ni yule Mungu aliyeko pale juu. Haleluya. Kimbia hapa mara moja.
Inatutakasa, inanena mema, inatuokoa, inanena mema. Oh, damu yako Bwana inanena mema. Damu yako Bwana Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu yako Bwana, damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Mema. Damu inanena mema. Damu yako Bwana inanena mema.
Wewe ambaye hujaokoka na ungependa kuja kwa Yesu, kimbia hapa mara moja. Au wewe mwenye shida ya kupumua, inawezekana una shida kwenye mapafu au kifua chako kinakuwa kinabana, au una shida yoyote ambayo inakufanya unashindwa kupumua, kimbia hapa mara moja.
Kimbia haraka, jicho la Bwana limekutazama, jicho la Bwana limekuona jioni ya leo.
Makabo sekebebe. Rakababo sekebebe.
Usikiapo sauti ya mtumishi wa Bwana, hebu chomoka mahali ulipo.
Rakababo. Yule ambaye ulikuwa umepanga kujiua umeshafika. Nyanyua mkono wako juu kama wewe una shida gani? Mpe mic.
Yes.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Umekuja hapa kwa ajili ya kitu gani?
Nahitaji maombi tu.
Unasumbuliwa na nini?
Ungependa kuokoka? Kwa umetaka kuja kwa. Na huyu dada
Hallelujah.
una tatizo la kupumua.
Hallelujah.
Okay? Nataka yule mtu ambaye Mungu anataka kuponya maisha yako. Wewe unayetaka kujiua, Yesu, huwezi jua huu mkutano tunaweza fikiri tumetumwa kwa ajili yenu wote. Lakini kimsingi Mungu anakuwa ametuma kwa mtu wakati mwingine mmoja tu.
Yes. Wewe unayetaka kujiua, kimbia mbele, ni nafasi yako.
Kumbuka kwamba Mungu anataka kukuponya, kukufungua.
Sogea hapa mbele kwa hawa wamama walio mbele hapa.
Glory be to you Jesus.
Yes, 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 yes.
Wewe ambaye una ugonjwa wa aina yoyote, kimbia hapa mara moja.
Oh yes.
Unaumwa jambo lolote, kimbia hapa mara moja.
Oh yes.
Wachawi wote, wachawi wote, nataka nitoe tangazo.
Oh yes. Oh Rika. Rika Mosanda.
Wanga na wachawi, msiwahi kujaribu hii namba.
Rabose. Koreama.
Yaani ni shida.
Rika Boshaka Ramasi.
Utapata shida ambayo hujawahi kuiona.
Rika Masaya.
Amen. Yes.
Nataka nitoe tangazo la wazi.
Hallelujah. Hallelujah.
Wachawi wote wa kigango hiki, kama kuna kigango au mna mkutano wenu, msiwahi kujaribu hii namba hata siku moja.
Yes.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hatukujiita, Mungu alituita.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo kama kuna kitu ulikuwa unataka kufanya, sasa hivi ni free zone.
Airisha kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaumwa ugonjwa aina yoyote, kimbia hapa mara moja, tokaenda kukuombea.
Oh yes.
Wewe ambaye unaumwa, kimbia hapa mara moja.
Ni nafasi yako, chomoka, kimbia mahali ulipo.
Usisubiri nikuite, kwa sababu sio mimi ninayeita. Roho Mtakatifu ndo anayeita.
Hilo ni jicho la Bwana limekutazama. Kimbia hapa mbele.
Kimbia hapa mara moja, Yesu anataka kuweke huru.
Yes, yes.
Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujaokoka, kimbia hapa mara moja. Ulisikia mhubiri anasema kuokoka sio dini. Kuokoka sio dini.
Hallelujah.
Kuokoka ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Hakuna namna unaweza enda mbinguni isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo.
Yes.
Hakuna nabii yoyote aliyewahi kusema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes.
Ni Yesu pekee ndiye aliwahi kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninaona kuna mtu hapa. Ninaona kuna mtu hapa umevaa nguo nyeupe, umekuwa unasumbuliwa na kichwa. Sasa hii ninavyokuambia, kichwa pande huu wa kushoto, mimi ni wa kulia, unasumbuliwa na kichwa. Sijajua hapo kuna shida gani.
Kimbia haraka, kimbia haraka. Wewe unayesumbuliwa na kichwa, kimbia haraka.
Makasa kababobo shaka.
Kimbia mbele za Bwana, jicho la Bwana limekuona.
Unaweza kufanya, naweza kutenda yaliyo magumu, unaweza,
Yesu,
unaweza, unaweza kufanya, oh, weza kutenda yaliyo magumu, unaweza ye.
kufanya, unaweza Yesu.
Wewe ambaye umekuwa una shida ya umaskini, yani kile unachokifanya akifanikiwe, kimbia hapa mara moja. Wakati naabudu hapa, Roho Mtakatifu anataka akusaidia.
Hallelujah. Rika pashanda ramakoria masaka.
Umekuwa unafanya biashara au ni kazi, lakini mambo hayaendi, sogea hapa, Mungu anataka kukusaidia.
Rika bashendere mosika. Rianda ramasika. Ripo shekere mosaka. Kimbia, kimbia, jicho la Bwana limekutazama.
Leo, wiki iliyopita,
Chomoka. Yes. Rika baba baba shendere bosaka. Yes, kerebosaka tai.
dada
Rianda ramaseke rebosaka.
huyo dada
Huyo dada anayepita. Wewe ambaye unafanya vitu haviendi, sogea mbele, kimbia mbele, kimbia mbele.
mwambie nakusalimia, ongea naye huyo dada.
Oh, ni mkono wa Bwana, ni jicho la Bwana limekutazama. Kimbia, chomoka mahali ulipo. Wenzio wanakuchezea, usifanikiwe kwenye maisha yako.
Kama alikuwa amekata tamaa, Yesu anataka kumsaidia.
Rabosi.
Hallelujah.
Unaweza kutenda. Kuna jamaa mmoja alitoka Kongo, hata leo ametoka ofisini kwangu. Alitoka Kongo kwa sababu aliambiwa kwamba maisha yake anaenda kuharibika. Ni mfanyabiashara, alianza kuona biashara zake zinaharibika. Wiki iliyopita akatoka Kongo na akaja ofisini nikamwombea, na baada ya hapo akasafiri. Baada ya hapo mambo yakafunguka. Mlango wa kwanza akaenda Dubai. Juzi amerudi kutoka Dubai, leo kuamkia kesho, kwa maana saa 8 usiku atakuwa anaenda Nairobi, alafu anaenda Kinshasa.
Yes.
Lakini kitu cha ajabu alichonishuhudia leo, na hata amenipa sadaka yake hapa naye.
Ndio. Amen. Thank you, Jesus.
Amenipa sadaka yake.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Alichoniambia cha kushangaza, wakati nimemaliza kumwombea akaenda Dubai, na akiwa Dubai kuna mashine ambayo alikuwa anaitaka,
Oh yes. Oh yes.
Oh, yes.
lakini hiyo mashine inauzwa $20,000, lakini akakuta imepunguzwa na ilikuwa imebaki siku chache, nafikiri 3, ili ipande kwenda 20,000, imepunguzwa mpaka $9,000.
Yes.
My yes.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi na
Jesus.
Oh, hallelujah.
vigelegele. Pigia Yesu.
Thank you.
Yesu anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Oh yes, hallelujah.
Kwa kama wewe una shida ya kibiashara au shida, wewe shida yako ni uchumi, jipange mstari hapa.
Kimbia haraka.
Unajua tatizo, wengine wanaweza kuwa wahubiri wazuri, wanaweza kuwa waimbaji wazuri, wakati neno la kinabii linapita wanafikiri ni la watu wengine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Fine.
Oh yes.
Fine.
Hallelujah.
Hamjui kile kinachotendeka katika ulimwengu wa roho.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu. Nyanyua mikono yenu juu. Nyanyua mikono yenu juu. Dada, wewe unaumwa na nini? Una shida gani?
Nasumbuliwa na roho ya umaskini.
Okay, na mama hapo
Mwanangu ana matatizo ya macho,
ana tatizo macho, anafanyaje?
ili jicho moja linatoka kope lenyewe.
Inatoka kope.
Ndiyo.
Oh, leo ni mwisho kwenye hiyo shida.
Oh yes, hallelujah.
Aha. Sawa.
Hallelujah, hallelujah.
Nyanyua mikono yenu juu. Wewe ambaye unataka Mungu akutane na uchumi wako, nenda upande ule.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako hapa. Jesus. Sasa nyanyua mkono wako juu. Uko hapa au uko kule mbali, unataka kuokoka, nyanyua mkono wako juu. Kumbuka Yesu yeye ni mweza wa yote.
Oh yes. Hallelujah.
Wengine wanaweza kukuacha, pengine unaweza shindwa, lakini Yesu yeye anaweza mambo yote.
Yes.
Akiingia kwenye maisha yako, uwe na uhakika maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe unayetaka kuokoka, nyanyua mkono wako juu.
Amen.
Nyanyua mkono wako juu pale ulipo. Glory be to Jesus Christ.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Wewe ambaye unataka kuokoka, sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
ninasogea mbele zako.
ninasogea mbele zako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Yesu, nimesikia neno kutoka kwa mtumishi wako.
Ee Yesu, nimesikia neno kutoka kwa mtumishi.
Nimesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako.
Nimesikia neno lako kutoka kwa nami leo hii
Nami leo hii ninaamua kuokoka.
ninaamua kuokoka.
Ninaamua kuokoka.
Ninaamua kuokoka.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Kila aina ya dhambi niliyoifanya mbele zako, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Kila aina ya dhambi niliyoifanya mbele zako, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Unayafahamu mawazo yangu.
Unayafahamu mawazo yangu.
Unafahamu mawazo yangu.
Unafahamu mawazo.
Unafahamu ulikonitoa mpaka hapo uliponifikisha.
Unafahamu ulikonitoa mpaka hapa uliponifikisha.
Leo hii ninasimama mbele ya madhabahu hii, ninaomba unisamehe.
Leo hii nasimama mbele ya madhabahu. Ninaomba
Nisamehe dhambi zangu zote na yale makusudi ya moyo wangu niliyokuwa nawaza na yale ambayo nimeyanena, yale ambayo nimeyatenda toka kuzaliwa mpaka siku ya leo, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
unisamehe dhambi zangu zote na yale makusudi niliyokuwa nawaza na yale ambayo yale ambayo kutoka kuzaliwa mpaka siku ya leo. Ninaomba unisamehe katika jina.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo hii nisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, leo hii nisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu.
Ninakufungulia mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ukanitue kila aina ya mizigo, mizigo ya dhambi na kukata tamaa.
Ninakufungulia wa moyo wangu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ukanitue kila aina mizigo ya dhambi na kukata tamaa.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu,
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili kuanzia siku ya leo niakiri maisha yangu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili kuanzia siku ya leo niakiri maisha wewe ni Bwana na Ninakiri kuanzia leo nimeokoka, sitarudi tena kwa jina la Yesu.
Ninakiri kuanzia leo nimeokoka, sitarudi tena nyuma, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninajitenga na kila aina ya madhabahu na viti vya enzi vya shetani.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninajitenga kila aina ya madhabahu na viti vya enzi vya shetani.
Amen. Dada, dada, mama, dada, kifua kilikuwa kinafanyaje?
Rika baba Riandaramasika.
Eh?
Kinabana.
Kilikuwa kinabana. Okay. Kilikuwa kinabana hata ulipokuwa unakuja kwenye mkutano, kifua kilikuwa kimebana. Eh?
Kinabana, shatumia sana dawa.
Ushatumia dawa sana. Na ulipokuwa unakuja hapa, kifua kilikuwa bado kinabana.
Eh.
Sasa hivi unasikiaje? Pumua, vuta pumzi ndani, shusha. Unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shika mkono wangu. Shika mkono wangu. Ninakutangazia uhuru. Ninajua ni mwanzo wa kitu kikubwa kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Jesus. Unasikiliza? Niangalie. Yesu anakupenda. Mimi sikufahamu, lakini Yesu anakupenda. Yes.
Fire!
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nyie ambao mnataka uchumi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Toka kwenye kifua. Toka kwenye kifua. Toka kwenye kifua. Haya, toka.
Ninabariki mikono.
Toka. Maimuna. Sobeani. Makata.
Nabariki Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe njoo.
Korabasaka taya masaka. Mwinue tena, mwinue mama huyo, mwinue, mwinue, mwinue. Lete hapa, mwinue, sogeza huku mbele tena. Mwinue, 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 mwinue. Mwinue kwa jina la Yesu. Rapa sekerebo.
Huyo mtoto
Kwa jina la Yesu lazima kifua kikuachie. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatuma moto kwenye ardhi. Hapo ulipokaa tunaachilia moto kwenye ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Haya, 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 haya. Aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto kwenye nyayo, moto kwenye tumbo, moto kwenye kifua, moto kwenye kichwa kwa jina la Yesu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto, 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 Raposekerebasa.
Ninauliza moto kila mahali.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto uende kila mahali.
Waliposhikilia maisha yako tunapasua kwa jina la Yesu.
Wale waliokaa kule, moto ushuke. Uende mpaka kule juu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu Kristo.
Hiyo ardhi iwake moto.
Toka uliko, toka uliko, toka mapangoni, toka makaburini, toka kwenye miti, toka.
Hiyo ardhi iwake moto. Moto kila mahali. Moto, moto kila mahali.
Haya, toka, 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 toka mapangoni, toka makaburini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! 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 Moto kila mahali. Ardhi iwake moto. Moto kila mahali.
Haya, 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 haya.
Fire! Fire!
Makaburini, toka mapangoni, toka kwenye miamba, toka misituni, kwa jina la Yesu.
Fire! Wale wanaotoka mapepo walete hapa. Fire!
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! Fire kila mahali.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Moto Roho Mtakatifu kila mahali. Moto! Yes, moto, moto, moto.
Ardhi ishike moto, anga lishike moto, kila mahali moto kwa jina la Yesu.
Moto kila mahali. Moto uende mpaka kule kwenye moto, uende mpaka kwenye vyumba.
Waliokushikilia, waliokushikilia, lazima lazima wakutapike.
Moto uende mpaka kwenye vyumba. Moto uende mpaka kwenye baa. Moto uende mpaka kwenye maduka.
Waliokushikilia, waliokushikilia lazima wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto.
Waliokushikilia tunawapasua, lazima wakuachie.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka makaburini, chomoka kwenye miamba, toka msituni, toka, toka uliko, tunakuita kwa jina la Yesu, toka uliko, toka uliko, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto, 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 kila pando la adui, kila pepo, kila suriani, kila makata, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funga, funga, funga huyo mama, funga, funga, funga.
Reka mama bashakana mama mama, yekere mama mama bashakara mama mama, rekeni mama bashakana mama mama, yekere boshantana mama mama, ikayanda bosikara masekeri bokanda mama mama yekere boshantana mama sekeri mama reba mama mama mama.
Wanaume, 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 msimwachie wewe. Wanaume mshikeni wa kwa jina la Yesu. Toka la Masaya, moto, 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 moto. Kwenye anga tunaachilia moto, kwenye ardhi tunaachilia moto
Moto wa Roho Mtakatifu ukachome kila pepo, kila adui. Leo mwisho kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Huko makaburini walikokupeleka tunakuchomoa kwa jina la Yesu.
Leo mwisho kwa jina la Yesu. Leo mwisho kwa jina la Yesu.
Toka makaburini, toka kwenye miamba, toka kwenye misitu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Leo tunatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Rakayana baba matekerebo sakayana mama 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 yekere baba sikari baba
Toka, toka. Tunapasua vibuyu vyao, tunapasua madhabahu zao, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
yekere baba sekere
Moto, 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 moto.
kwa jina la Yesu.
Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu.
Subiani, Makata, Maimuna, chini mahaba, kwa jina la Yesu.
Yekayana baba baba sekere baba baba sekere
Yes.
Haya, toka watu, toka, toka, moto, moto.
Come on.
Haya, funguka, funguka, chini anga, chini anga, chini anga, aga wewe chini, wewe chini, aga, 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 aga,
Yes. Yes. Malaika
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila pando la adui, kila pando ambalo limepandwa na Baba, leo linang'oka kwa jina la Yesu. Leo linang'oka kwa jina la Yesu. Leo linang'oka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, tetemeka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Yes,
Kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakulipua. Haya, aga aga, mlango ulioingilia, mlango
Mzimu. Umefanya mateso. Mzimu.
Moto!
ulioingilia, huo ndio unatokea, huo ndio unatokea,
Moto! Moto!
Leka.
mlango ulioingilia.
Moto!
Haya, ondoka chini nyoka, chini nyoka, chini nyoka, chini nyoka,
Kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus.
Shughulika.
kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the
Haya,
Kila
mighty name of
ondoka,
roho iliyokuwa inamtesa.
Jesus.
ondoka, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus.
Come out, come out.
Haya, toka,
Fire, fire.
Kwa jina la Yesu.
toka, ondoka, njia ulioingilia, njia ulioingilia, utatoka hiyo kwa jina la Yesu.
Natumia damu ya Yesu. Hilo agano alikuwa ameliweka. Hilo agano leo wewe.
Makata kwenye kiuno chake toka, kwenye kiuno toka, toka chini makata.
Wewe. Wewe. Agano lolote uliokuwa umeweka na huyu mama.
Yes, unamtesa kwa jina Yesu, jina Yesu.
Haijatoka kuzimu. Unanielewa? Unanifahamu?
There is power in
Unanijua? Siko peke yangu.
Jesus.
I command my angel. Malaika wangu aingie kazini. Hilo agano lolote umemfunga huyu mama kwa miaka mingi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unayemtesa huyu?
Ninatuma damu ya Yesu kwenye hapa ambapo umemwaga damu, umeweka na makafara. Hilo agano ambalo umemfunga nalo leo ni mwisho. Nalibatilisha kwa damu ya Yesu.
Break every chain.
Yes.
Break every chain.
Rakababa.
Break every chain.
There is power
Rakabakasa.
Jesus name.
Rokobobobobo.
In the name of Jesus,
Masaka baba baba.
Wicked
there is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain,
Rakababa baba. Rakabasakebebe. Rakababa baba. Rakasaka baba. Rababa baba. Rakababa baba. Sekebebe. Sebebe saka. Robobobo.
break every chain, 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 break every chain,
Yes. Rakababa. Yes. Yes. Leo ni mwisho. Jisalimishe. Leo ni mwisho, jisalimishe. Ninamnunua kwa damu ya Yesu. Jisalimishe. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Umetesa. Leo ni mwisho.
break every chain, break every chain, break every chain.
Ninatangaza huru kwako. Natangaza kufunguka kwako. Mapepo yote kuzimu. Wote mnakwenda kuzimu.
There is an army rising up.
Ng'oka. Ng'oka. Wote. Kila aina madhabahu wote kuzimu.
There's an army rising up.
Malaika wote mnaongoa peleka kuzimu. Wote mnapeleka kuzimu. Wote mnapeleka kuzimu.
There is power in the name of Jesus.
Yes. Kuna tuaga kwani uliingia kwa ruhusa yetu. Nenda, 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 nenda.
There is power in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Ninatangaza kufunguliwa kwako.
Hey, to break every chain, break every chain, break every chain.
Natangaza kufunguliwa kwa huyu mama. Mighty name of Jesus. Hallelujah.
To break every chain, break every chain, break every chain.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nasema pigie Bwana Yesu makofi. Glory be to God.
To break every chain, break every chain, break every chain.
Kwa jina la Yesu. Pua.
Glory be to God.
Yeah.
Pua.
Woo!
Yes. I break every chain in Jesus' name.
Broken.
I break every chain in the name of Jesus. Vunja kila madhabahu.
I see the chain broken.
Kila madhabahu zote za kichawi.
Glory to God.
Kila madhabahu zote za kichawi.
Sasa ninaomba mje sasa tumalize mkutano. Mwache huyu mama, tutapata ushuhuda wake. Kuna mwingine huko?
Oh yes.
Jesus.
There is an army rising up.
Yes. Yes, haya. Haya.
There is an army rising up
Aga. Haya. Aga. Unaongea na nani wewe? Nauliza unaongea na nani? Hicho kiburi unatoa wapi?
to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, to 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 break every chain.
Eh? Nauliza hicho kiburi unatoa wapi? Haya, beba vitu vyako. Nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Haya. Unasikia? Unasikia ninachokwambia? Wewe nani? Nauliza wewe nani? Wewe nani nauliza? Wewe nani? Nauliza. Umetumwa na nani?
See the chain breaking.
Umetumwa na nani? Eh? Na binadamu. Mko wangapi huko ndani? Mko wengi? Mmeingia toka lini? Mmeingia toka lini hiyo mic ifanye kazi? Eh? Mmeingia lini? Mmemfanya nini? Nauliza mmemfanya nini? Eh? Hamjakamilisha? Haya. Mko wangapi?
Hallelujah.
Mko wangapi? Mko wengi. Nani kiongozi wenu? Wewe unaitwa nani wewe? Acha kiburi wewe. Wewe unafundisha mkutano?
Maswali ya kumuuliza wanapoteza muda.
Wewe acha kiburi wewe. Wewe. Wewe wewe.
Sawa.
Wewe hujui wewe wewe.
Yeah.
Wewe.
Kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana,
Au nakuchinja. Sikiliza. Sikiliza nakuchinja. Nakwambia leo sikiliza. Acha mkwala wewe.
nani kama wewe Bwana,
Kwanza taarifa. Sikiliza. Sikiliza taarifa.
mwingine kama wewe Bwana,
Haurudi. Ninakuchinja. Sikiliza. Sita. Mighty name of Jesus.
kimbilio kama wewe Bwana,
Malaika. Kaa chini. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
mwingine kama
Malaika.
Sikiliza, sikiliza.
Kama wewe
Wewe, sikiliza. Sikiliza. Ninakuchinja. Unamjua malaika? Wewe unajua kazi ya malaika?
Kila pando ambalo Baba hajapanda kwa jina la Yesu.
Ninaagiza malaika.
Rakapaseketerebosaya.
Toeka kwa jina la Yesu.
Tesa.
Yanarabakoria masekete.
Malaika,
Kwa
Toeka kwa jina la
funga hao moto.
jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Funga hao wote.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Funga hao wote.
Yesu, wewe ni simba.
Haya, watese.
Wewe ni moto ulao.
Tesa, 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 tesa,
Wewe ni moto ulao. Ramba teketeza, ramba teketeza, ramba teketeza, ramba teketeza. Kwa jina la Yesu
Na utoke kwa jina la Yesu.
tesa, malaika, tesa, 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 malaika.
tunakuita Bwana kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao.
Fire!
Teketeza, teketeza kila mapepo, teketeza kila uganga,
Fire! Fire huko.
Toka kwa jina la Yesu.
teketeza kila uchawi kwa jina la Yesu Kristo,
Rakayanda baba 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 sindoya.
Fire!
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la
Fire!
Kwa jina la Yesu
Yesu Kristo.
Malaika,
Riandarabosa,
tunaagiza moto.
tesa, tesa,
riandarabosa,
Moto.
tesa,
riandarabosa.
Moto.
Hilo ni chini kwa
tesa, tesa.
Moto.
jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka
Naamuru utatoka, utatoka.
Toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe, utatoka, utatoka.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuzukia mahali ulipo.
Leo ni mwisho.
Haya, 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 haya.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawasha moto mara mia, tunawasha moto kwa jina la Yesu, kuanzia utosini mpaka
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto, moto, moto.
Utatoka leo.
kwenye nyayo.
Kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu kila pando la aibu. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yebo baba seke.
Wewe acha kichwa chako wewe.
Yanarabakoria maseke.
Wewe unapanua.
Reke bobo sharoko masaka.
Mbona macho yako unapeleka kwingine?
Yanaramakoria yandorobokoria masaka.
Wewe unafahamu?
Reke bobo shanarabako.
Unijui?
Endelea na wewe kujiombea, kwa sababu mapepo yakitoka pale yanatafuta mahali pa kuingia.
Unijui? Unijui? Unanijua? Unafahamu na malaika?
Kwa hiyo na wewe jiweke vizuri, usishangae shangae yakitoka hapo yanatafuta mahali ambapo hapajakaa sawa yapate kuingia.
Naagiza malaika. Pesa, pesa, pesa. Pesa malaika.
Kwa hiyo na wewe kaa kikomando hapa, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka tesa ya malaika. Tesa ya mapepo. Malaika, tesa ya mapepo.
Toka kwa Yesu, toka, toka kwenye makaburi walikokuficha, kwa jina la Yesu Kristo.
Yatese. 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 Yatese.
Toka kwenye hayo mapango, kimbia kwa jina la Yesu, kwenye hiyo miamba, toka kwa damu ya Yesu, kwenye hiyo misitu, toka kwa damu ya Yesu.
Yatese. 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 Haya, malaika yang'oe na kuyatupa kuzimu.
Yandarabakoria masaka.
Yang'oe na kuyatupa kuzimu.
Kemea kwa jina la Yesu.
Yang'oe na kuyatupa kuzimu.
Kemea kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kila madhabahu yote yaliyosimama kwenye maisha yako. Kemea kwa jina la Yesu. Kwa kila madhabahu, kila madhabahu bomoka kwa jina la Yesu. Bomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu la kichawi toka kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu.
Wote ambao tuliwaombea, ni muhimu sana mfike kanisani ili muweze kufundishwa namna ya kukaa vizuri na Kristo. Kesho tutakuwa na darasa, wakati ibada inaendelea tutakuwa na darasa la waumini wapya. Tuna utaratibu mpya tumeanzisha ya kwamba wageni wote na wale wote ambao walikuwa wametoka kuokoka, tutakuwa tunapiga darasa wakati ibada inaendelea. Ili wakati mahubiri yanaanza, wao ndio watakuwa wanatoka kwenye darasa. Kwa wale viongozi wa makanisa nyumbani na wale walimu wetu watajipanga kuhakikisha kwamba kesho somo la uhakika wokovu linaanza kufundishwa wakati ibada inaendelea.
Amen.
Hello? Wakati ibada inaendelea. Hatuna muda wa kupoteza, sababu angalia watu walivyokuwa wamefungwa. Katika jina la Yesu leo tumewafungua. Haleluya.
Amen. Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Kila siku ina mambo yake. Haiwezi kutabiri move ya Mungu Roho Mtakatifu. Sasa nyanyua mikono yako, tutakwenda kutoa sadaka zetu. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako na chombo hapa mbele. Leta sadaka yako kabla sijakuombea. Nyanyua sadaka yako juu. Wewe ambao umekuja na sadaka, nyanyua sadaka yako vizuri juu. Watu wa Gold Star, ni muhimu sana kutoa sadaka. Sadaka ni kitu ambacho kitakuunganisha na baraka za kimungu. Wako watumishi mbalimbali wamekuwa kiimba hapa kwa nguvu zao. Muwatie moyo wanapokuja na kuimba. Haleluya. Kumbuka kwamba sio kwamba ni vichaa. Kuna yule mtoto anasema ni vichaa. Sio vichaa. Hawa ni watumishi kabisa wa Mungu na Mungu anawatumia kwa viwango vya juu. Sema haleluya. Kwa leta sadaka yako, nyanyua sadaka yako juu, alafu utakwenda kuomba kwa hiyo sadaka, alafu kuna chombo hapa mbele utaiweka hiyo sadaka yako hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wababa na wamama na vijana wa kike na kiume, na jinsi ambavyo Baba umefanya mambo makubwa ambayo mwanadamu asingedhani kwamba unaweza kuyafanya.
Lakini Mungu umeyatenda. Sisi wanadamu hatuwezi, na ndio maana tunaungana na malaika na malaika wakuu Baba kukuadhimisha na kutukuza. Asante kwa sababu ya wale uliowafungua. Inaweza onekana kwamba ni kitu rahisi, ni kitu rahisi kwa sababu ni wewe ulifanya, lakini ni kitu kigumu sana, sisi hatuwezi fanya. Kwa hiyo tunaungana na malaika kurudisha utukufu na heshima sana kwa ajili ya wale waliowaponya kifua, wale ambao umewaokoa, wale ambao Baba umewafungua kutoka mapepo na mangovu ya giza, wale ambao umewafanikisha. Kuanzia leo Bwana Baba, kuna jambo jipya limetokea. Tunaendelea kurudisha sifa na shukrani kwa jinsi ambavyo Baba umeendelea kufanya mambo makubwa kupitia mkutano huu Bwana. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa ajili ya wale wote ambao Baba wako hapa. Na sasa Bwana, tunapoungana malaika hao Baba, tumeamua kuja na sadaka hii Baba, tunapozileta sadaka kwenye madhabahu yako, kila mmoja akabarikiwe katika jina la Yesu. Acha neema yako na nguvu yako na uwezo wako na baraka zako zikateremke kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Sana kwa sababu Bwana ya mkutano huu tunaendelea kuufunika na damu ya Yesu. Tunaomba ya kwamba mkono wako usitupungukie, na hata tunapomaliza mkutano huu ninamwombea baraka kila mmoja aliyoko hapa. Tunapomaliza hapa, ninaomba neema yako itembee na kila mmoja. Na kesho Bwana tunakabidhi ile ibada ya kesho Baba, ikawa ni ibada yenye nguvu. Acha baraka zako zikaonekane Baba, ukawatie moyo wale wote ambao tumeshuhudia na wakakubali kupokea wewe kama Bwana na Mwokozi. Wape neema Baba kuja Bwana, ili tuweze kuwafuasa na kuwajenga na hatimaye waweze kukaa vile unavyotaka Bwana. Kwa jina la Yesu tuko tayari e Bwana, watumishi wako tuletee hayo matunda e Bwana, katika jina la Yesu. Na hata wakati huu Bwana tunapoondoka, ninamfunika kila moja kwa damu ya Yesu. Ninaomba ya kwamba zile roho za kisasi, kila roho yoyote ya uchawi na uganga, kila aina roho ambazo kwa zimeelekezwa juu ya maisha yao na maisha yetu zikasabaratike katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Na hata wakati huu Bwana tunakushukuru sana kwa sababu ya wale wote ambao wanaenda kunyosha mkono wako kutolea. Tunakabidhi na siku ya kesho, tunaomba kwa ajili ya mkutano wa jioni, tunaufunika na damu ya Yesu. Wale wote ambao watatamani kuanga ili kuweza kuharibu ule mkutano wa kesho, tunatangaza wakashikwe Bwana, wakanase mahali, mitego ikawanase na habari zao zikatufikie, na wakifanya mambo hayo Baba, ulisema tusiache mchawi kuishi, tunatangaza vifo vyao katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Unaweza leta sadaka yako. Alafu kumbuka kesho tutafanya maombi maalum kwa ajili ya watu wa eneo lote hili la Gold Star, na kuombea barabara na kuombea ili eneo, ili baraka za Mungu ziweze kushuka, badala kuwa na zile sheli za konyagi na zile sheli za gongo, pageuke kuwa makanisa, pageuke kuwa madhabahu za Jehova na makanisa nyumbani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Basi ile pambio letu lile la jana, nini? Nataka kupata hilo pambio. Leta sadaka yako sasa. Leta sadaka yako na Mungu atakubariki. Wakati tutakuwa tunapata ile pambio moja moto moto. Mungu ni mwema. Wangapi anasema Mungu ni mwema?
Hallelujah.
Wangapi anasema Mungu ni mwema?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa wale wote ambao ulikuwa na mapepo mkatoka, hakikisha kesho unafika kanisani. Nasikia mama, hakikisheni kesho unafika kanisani. Muhimu sana ili tuweze kuwajenga katika Kristo.
Amen.
Tuwajenge katika Kristo.
Amen.
Hamwezi jua nini tumefanya kwa sababu ni kanuni ya deliverance tu tumefanya na mkafunguliwa. Amen. Amen. Leta sadaka yako, na wakati ukimaliza kutoa sadaka utakuwa unaserebuka na wimbo huo, na ukienda nyumbani na sisi tutabarikiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Alafu wale ambao hawapafahamu kanisani, kesho kutakuwa na watendakazi hapa hapa kwenye uwanja saa 3 kasoro watakuja hapa ili kuwaongoza vizuri muweze kufika kanisani.
Leti hapa madhabahuni.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Humu duniani mimi.
Sijaona mwanaume
Ume kama Yesu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume. Twende, punga mikono kuna namna hii. Haya, twende sasa. Sema hakuna, hakuna, hakuna,
Kweli hakuna, Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna,
hakuna,
kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna, aliye kama Yesu, kweli hakuna.
sema hakuna, hakuna.
Twende, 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 twende. Hallelujah.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema hallelujah.
Hallelujah.
Kama mpenda Yesu sema Bwana.
Ni Bwana.
Wasanja likienda sema amen.
Amen.
Oh Messiah.
Messiah.
Oh Messiah.
Messiah.
Oh Messiah.
Messiah.
Oh Messiah.
Ashenale.
Hallelujah.
Ashenale. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Amen.